Life TV na hapa tuko na Senga la Congolais ambao ni bonge moja la sehemu ambao ukitaka kukula chakula kutoka pale Kongo utapata makayabu, utapata makemba, utapata kwanga, utapata bugali kutoka Kongo, ugali wa muogo, bila kusahau mikebuka. Yes, chez Mama Yoyo awa na Senga la Congolais. Tuko pale za Mikocheni, tuko nyuma ya nani hapo? Tuko nyuma ya Millennium Tower au ukitokea pande za Mikocheni, Rose Garden, barabara hiyo, na hapo utafika Senga la Congolais. Na hapa ni baada ya mechi kati ya Portugal na DRC ambao ni Republique Democratique du Congo. Na hapa mbele ya kamera yangu ya The Real Life TV niko na bonge moja la msanii kutoka Tanzania, na atajitambulisha na atatuonesha furaha gani ambayo amepata leo baada ya mechi ya Congo na Portugal. Karibu sana Tarsis Masela.
Asante sana kwa sababu wewe mwenyewe ushatambulisha Tarsis Masela.
Yeah. Yes.
Tunashukuru sana, unajua ushindi ya leo sio ushindi draw, lakini draw hii tumefurahi sana kwa sababu gani?
Sio ushindi. Yeah.
Tumecheza na timu kubwa sana.
Yeah.
Hiyo timu sio ya kitoto, mastar wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi hawajategemea kama
Tutaweza kupata pointi.
watu wengi walifikiri kwanza Kongo tutapiga hata 5, 10, lakini tumepata draw.
Kongo itafunga. Kabisa.
Ni kitu ya kushukuru.
Yeah.
Tunashukuru pia ndugu zetu wa Tanzania kwa sababu support ilikuwa kubwa sana Afrika mzima, wa Tanzania wenzetu pia wametusapoti.
Ya Afrika ya Mashariki na Kati.
Kwa hiyo nashukuru sana, tuko kwa Yoyo Senga, na bila kusahau furaha huu itaendelea mwanzo wa kombe la dunia hadi mwisho, na bila kusahau tarehe 30 siku ya uhuru wa Kongo itakuwa tena ndani ya Yoyo Senga hapo.
Yeah. Yes.
Mimi mwenyewe nitaleta bendi yangu ya mboka mboka band, tutasirimuka hapo pamoja sana.
Aha. Yes. Ya moja kati ya taarifa kubwa ambayo tulikuwa tumesahau kuhusu Wakongomani, kila tarehe 30 ya mwezi wa sita ambao ni le 30 juin ya kila mwaka tunasherehekea sikukuu ya uhuru ya pale DRC Congo au Fête d'Indépendance. Na kama mnavyojua, Taasisi Masela anakuambia ndani ya Yoyo Senga au Senga Restaurant, Senga la Congolais, kutakuwa show moja kali sana na itasimamiwa na ye mwenyewe bonge la bwana Taasisi Masela. Bora, unaonaje Kongo baada ya mechi ya leo? Unaionaje? Unaipa nafasi gani kwenye mechi zinazokuja?
Kwanza hapo hamna kuongea sana au kuwapa makosa nini. Kwanza tuwapa pongezi, wamecheza na timu ambaye bora duniani au vipi?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika kikosi pia kuna upungufu kidogo, lakini kwa leo hapana. Kwanza tuwapongeze.
Leke mwenyewe.
Kwa hiyo siku ya pili kocha mwenyewe
Sasa ionekane ngo
Yeah.
ameshaona uzoefu, labda pia kocha alikuwa na staili yake, maana kuna watu ambao wengi hawajacheza.
tutasogea sana. Nenda nenda tu, nenda tu msogelee sana.
Kwa hiyo alikuwa na staili yake, anajua nikifanya hivi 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 nitapata matokeo mazuri.
Baki hapo hapo. Piga pandisha
Kwa hiyo hamna hapa mama kulalamika nini, tuwapongeze kwanza wachezaji wetu
hiyo hiyo hivyo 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 hivyo.
Yeah.
wamecheza vizuri, na waliobaki kuna game kama tatu hivi watashiriki, wataendelea.
Yeah. Una imani kwamba tukiangalia performance ya leo RDC inaweza ikafuzu kwenda 16 bora kwenye kundi lao?
Inawezekana. Si leo tumecheza na Ureno Portugal, mbona tumeenda draw?
Yeah.
Inawezekana.
Ureno, tena Ureno ya Vitinha, Cristiano Ronaldo CR7.
Oh. Hajaonekana kabisa pale.
Moja kati ya viungo bora kwa sasa hivi pale Ulaya ni Vitinha na Nuno Gomes, alafu na Fernando, nani Fernando huyo yule mchezaji wa Manchester United ambaye alichukua mchezaji bora wa EPL.
Sasa niambie. Hebu niambie. Kwa hiyo Kongo ni timu ambayo ya kupongeza sana kwa ujumla, kwa sababu wamejitahidi au vipi?
Yeah. Yeah.
Japo makosa madogo lakini wamejitahidi. Kwa style yao wamecheza, wamejitahidi. Defense ilikuwa vizuri, media nzuri. Kwa hiyo walikuwa tu kucheza style ya counter attack, wakichukua wanamwaga, wanachukua wanamwaga. Kwa hiyo nawapongeza sana.
Yes. Yes, na this the Real Life TV ndani ya Yoyo Senga na ye Yoyo ye wazawa. Huyu ndio mwenyewe Yoyo sasa. Hebu kwanza Yoyo tuambie, yebisa biso esengo oza nango après match ya Portugal na RDC lelo awa sheyo.
Esengo ya makasi toke 1 1 1. Donc tozo espérer match, prochain match tokogagner.
Yeah, yeah. Prochain match toko gagner. Et puis nayoki Tarsis Masela biso ke le 30 awa ekozala show moko kitoko ya indépendance. Yebisa ba Congolais.
Le 30 juin, toza invité bacongolais nyonso oyo bazalaka na Dar es Salaam toya kofêter le 30 juin indépendance ya mboka na biso. On invite tout le Congolais.
Congolais te, ozala na étranger te, mpona le 30 après le tobeta no match ya biso, après tokutani awa soirée tofêter le 30 juin ya mboka na biso.
Yes, kama mnavyojua Yoyo amesema kwamba tarehe 30 ambayo ni sikukuu ya uhuru ya Kongo. Baada ya kuangalia mechi hapa kutakuwa show moja kali sana ambayo itakuwa ni sikukuu ya uhuru le 30 juin, ambayo ni kila mwaka inakuwa Kongo inasherehekea sikukuu ya uhuru. And this is the Real Life TV and my name is Thomas Mulefa. Tuko pamoja, endelea kusubscribe na ukashare na ukacomment. Okay, ciao.